Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli, na hivi sasa demu wa Facebook ameenda mbele na kureveal mtu ambaye ni mpenzi wake wa kweli, na aliweza kureveal haya yote akiwa kule Mombasa, Kenya, pale ambapo alienda for vacation with courtesy of Adequate Safaris. Mkikumbuka vyema kabisa, demu wa Facebook aliweza kusign multimillion contract na hii kampuni mwaka uliopita, wakati ambapo walikuwa wakipiga kazi pamoja na Oga Obinna kwenye weekly show, na aliweza kusafiri kule pwani wakiwa pamoja na director kwake MCAD pamoja na rafiki wa karibu Swings Mauno, pale ambapo demu wa Facebook alienda mbele na kudokeza kwamba anaenda mbele na kureveal nani mchumba wake wa kweli na watu ambao anawapenda. Kabla tuweze kuenda na kuangalia the man of her life ambaye alienda mbele na kumdokeza pale, wacha tuangalie listi ya kwanza ambapo alienda mbele na kusema watu ambao anawapenda na kuwadhamini kabisa, na alienda mbele na kuweza kuandika namba 1, watu ambao anawapenda na kuwadhamini ni her fans. Na kama mjuavyo, mafans wa demu wa Facebook ndio wamekuwa wakimsupport na kufanya demu wa Facebook afike mahali ambapo amefika hivi sasa, na ikapelekea MCAD kwenda mbele na kumuuliza kwamba na hawa mafans ambao unasema unawapenda si wanakucontrol kama wewe brand ya demu wa Facebook, na akaenda mbele na kusema kwamba hawamcontrol, na pia akaenda mbele na kuweza kumention mtu wa pili ambaye anapenda pale, alienda mbele na kuweza kusema MCAD ambaye ni video director wa kwake pale, ambao amekuwa akiambatana kila mahali na yeye ndiye amekuwa nyuma ya success ya demu wa Facebook mwaka wa 2025. Na alienda mbele pia na kuweza kumention kwamba watu ambao wanawapenda na kuwadhamini, namba 3 ni familia kwake ambayo imekuwa ikisimama na yeye wakati ambapo amekuwa na changamoto nyingi pale. Na kama mjuavyo, kuwa na very supportive family inafanya wewe kuweza kusucceed in life, kwa sababu wanakupa support hata kama ni support emotional, physical ama pia kukuweka kwenye maombi. Na akaenda mbele na kuweza kusema kwamba anaenda mbele na kureveal nani mchumba wa kwake, yani the man of her life, the true love of dem wa Facebook. Na alienda mbele na kumuita Swings Mauno aweze kusema pale nani mchumba wake wa kweli. Na Swings Mauno alienda mbele na akaanza kuandika, akaanza na leta O, na ni kitu ambacho kiliweza kuwafurahisha wengi kwa sababu wanajua hamna mtu yeyote ambaye demu wa Facebook amekuwa akihang out naye ambaye ako na jina ambalo linaanza na O isipokuwa ni Oga Obinna, ambaye for well now kumekuwa na speculations nyingi eti kwamba wameachana na demu wa Facebook kwa sababu hawajakuwa wakionekana pamoja wala kupiga content pamoja, wakaenda mbele na kufanya na kuspeculate kwamba washatengana. Lakini with these the new developments ambazo zinaenea pale kwenye mitandao na kitendo ambacho Swings Mauno alianza kuandika huyu, inamaanisha kwamba anajua, na kwa sababu yeye ni rafiki wa karibu wa demu wa Facebook, anajua na kufahamu kwamba Oga Obinna ndiye the man of demu wa Facebook ambaye anapenda. Hata baada ya demu wa Facebook kuweza kusema si huyo na kwenda mbele na kusema Allan Chesang, watu wameenda mbele na kusema kwamba hapa demu wa Facebook anajaribu kuwapotosha, lakini wapi? Kwa sababu kama mjuavyo Allan Chesang ni mtu ambaye ana nyumba ya kwake na ameoa. Kwa hivyo inamaanisha demu wa Facebook hapa anajaribu kuwapiga chenga, ili hali yote tisa ina maana kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook wapo pamoja, ila tu wameamua kuweka mahusiano yao ya kimapenzi chini ya maji, kwa sababu the more wanaifanya ikuwe private, the more wana gain out of it, the more watu wanazidi kuwa follow na the more watu wanazidi kuwa support na kuwa na hamu ya wao kuweza kuoana na kuwa pamoja. Lakini wakienda mbele na kuweza kumake their relationship ikuwe public, itakosa Value pale, na wasi watu wengi watakuwa wakiwafuatilia kwa karibu sana, na si wengi ambao watakuwa na hamu ya kuweza kutazama content za kwao, na ina maana support ya hawa watu kwao itakuwa imedidimia zaidi. Guys, what's your comments about his story ya Sphinx Maono kuandika jina huu yani la Obinna na kusema kwamba ndiye mchumba wake demu wa Facebook?